Niliopewa na baba yangu na mama yangu. Naitwa Hassan bin Musa bin Hazuruni bin Wilonja bin Mtenjwa bin Losoe Mbondo. Mbondo kwa maana Mbembe. Mama yangu ni Fatma binti Ibrahim Kabeke. Nasema haya kwa sababu tunaweza sasa, mbona anaitwa Hassani Kabeke? Siitwi Hassani Kabeke kwa sababu ya kutaka shuhura kupitia kwa Sheikh Kabeke. Nimelala kwenye tumbo la Fatma binti Ibrahim Kabeke. Kwa Kabeke ni jina la babu yangu. Lakini baraka aliyokuwa nayo Sheikh Kabeke nyote mnajua. Watoto wengi aliowalea waliitwa kina bin Kabeke. Na ni namna alivyowalea vizuri kwa mapenzi, na alionyesha mapenzi kuliko watoto wake aliowazaa. Siku moja mtu mmoja akaniuliza, Sheikh Kabeke bwana, mbona unapoteza nasaba yako unajinasibu umamani? Niambia uelewe wewe. Wakati mwingine utukufu unatoka umamani. Kila ulimsikia Sharifu leo Alibeti, usharifu hautoki ubabani. Wasomi wako hapa. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Usharifu unatoka kwa Fatma binti Rasulillah ambaye ni mzaa Hasan na Hussein. Kizazi cha Mtume kiliahidiwa hakitapotea na kitadumu milele mpaka dunia kutanduka, kubakia kutoka kwa mtoto wake wa kike. Kaambia uelewe. Lakini mimi nimelelewa kitwarika. Sheikh Kabeke aliponilea na kunisomesha yote mnajua, alipata mtihani kabla hajafariki yule mzee, alifiwa na watoto wake wakubwa wote, mnajua. Tena watoto, maana unaweza kuwa umezaa mtoto jina, watoto amewasomesha vizuri, wanafanya kazi tayari, wanamlipa mshahara. Mungu akawa anachukua mmoja baada ya mwingine, akabaki yatima wa namna hiyo. Na mnajua mimi nilikuwa naye karibu, nimekaa naye siku moja, ananiambia, mwanangu Hassan, jina lako litapotea. Nikamwambia Sheikh alipotee. Kwa nini? Mimi nipo. Namjibu hivyo. Kama nilikuwa najua vile kwa mimi nitabaki. Na leo jina lipo haipo, pamoja na juhudi nyingi za kulivunja, kulipoteza. Yuriduna liyutfi'u nura Allah wallahu mutimmu nurahu walau kariha kwa mushrikini, kwa kafirini. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimeamua kuyasema haya kwa sababu niko kwetu, na hata ule ushio wa mkoa msiuwekeweke sana. Mimi nikiwa hapa niko nyumbani, na ndio maana hata kwenye itifaki sikufurahi mtangazaji, lakini sikukuchukia bwana. Mimi nitaka nianze mimi ndio aje tujue utaratibu mwingine, kwa sababu wote waliobakia hapa ni wakubwa zangu. Kwa nikiwa hapa ule ushio wa mkoa na uweka pembeni, hapa nasimamia utoto, lakini nimeona nitaje ili nitaje nasaba yangu ndio nimalizie nayo ili mnijue. Na hii sio mimi wa kwanza, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata siku moja kusema, mnanijua mimi ni nani? Aliwaita masahaba akasimama juu ya kiriri akasema, mnajua mimi nani? Mtume akasoma hapo ya pili, kwa maana akasema mimi ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Ka'b bin Ka'b, kajinasibu. Sasa nimeona niyaseme haya, lakini lengo kubwa ni kutaka tufahamiane vizuri. Mimi ni mtoto wa hapa. Ingekuwa Maka mimi ni Mquraishi, ingekuwa Maka mimi ni Ibn Hashim, ingekuwa Maka mimi ni bin Kinana na ni Khuzaimata na Mudirikata bin Ilyasa. Ndio mimi. Hawezi kutaja nyumba 5 10 za Ujiji ambayo ni nyumba hehe ukasema nyumba ya Sheikh Kabeke ya nyumba. Utakuwa unajidanganya na utakuwa unataka kusahau fadhila. Baada ya kusema haya, nashukuruni na nikushukuru sana Sheikh Da kutupa nafasi hii na tukuahidi, na kama wanabutambo mtafurahia na mtapenda kwenye kamati, sio tunapenda hadhara za tarehe bila kukatika. Hii Jumamosi, Jumapili tutafurahi kama ikiwa baada ya hadhara ya Sheikh Ibrahim hii inakuwa hadhara ya pili ya tatu, ili tukiwa tunakuja kutoka masafari huko basi.
Hiyo katika hadhara tutakazohudhuria pia hadhara ya Sheikh Dafa, ikiwa itakupendeza. Baada ya kusema haya, wazee wangu narudia tena, mashehe zangu, Sheikh wa mkoa, Kadhi, Sheikh Abasi, kwa niaba ya wazee kina Mzee Kiboko, kina Sheikh Njelekela, Waliullah, Mzee Kambio, tuombeeni dua jamani, tuko huko, watoto wenu mmetutupa, tumekwenda tunatangaza jina lenu. Tukifanya vizuri kule mnasifiwa, nyewe mmelea vizuri, mlizaa vizuri, mkalea vizuri. Tukifanya vibaya kule mnatukanwa na nyie. Sasa tuombeeni dua kule tufanye vizuri. Mimi huwa nafurahishwa sana na huyu Haruna Shaaban, yaani kuona kasoma Misri lakini yuko Ujiji, wala hajioni kwamba yeye mkubwa sana na madigirii, atulia kabisa. Mungu akulipe bwana, na nafuatilia mihadhara yako na mpaka siku moja ndasa Sheikh Hassan na bahati bwana, na watu pale wanamsaidia mambo ya kijamii na nini. Mungu akulipe kila la heri, lakini tuombee sana na muombee Sheikh Msafiri, naombea namuombea dua maalum, kwa sababu kanda ya Ziwa sasa yeye ndio kama champion wetu, anatusaidia sana sana. Muombee dua na muiombee timu yetu iko Shinyanga na Mwanza, ambayo ni watoto wenu mmezaa wenyewe. Baada ya kusema haya, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri na Mungu azidishe mahaba yetu ya kumpenda Mungu na Mtume, na kubwa zaidi tushirikiane, tusameheane, tupendane, tuthaminiane, kila mmoja amtangulize mwenzie, tuwe na umoja wa dhati, sio umoja wa mdomoni, huo umoja wa ndani ya nyoyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Naam. Sasa tunaendelea.